Na jana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongeza mishahara kima cha chini kwa asilimia 23.3. Tunaamini kupanda huko kwa kipato katika ngazi ya familia kunaenda kuleta utulivu katika familia zetu. Niliwaambia msiwe na wasiwasi, mama mbeleko yake ni salama. Hakuna mbeleko iliyokuwa salama kama ya mama. Na kweli ahadi hiyo ameitimiza. Lakini pia ameweza kufungua pochi lake. Pochi la mama lina mambo mengi na huwa linakuwa na vitu vingi. Kwa hili tunampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na huruma na wafanyakazi. Kama ambavyo mara zote nimekuwa nikisema, Mheshimiwa Rais anahitaji tuendelee kumtia nguvu, kumpa moyo. Huyu ni simba jike kutokea kule Kizimkazi, anayefanya mambo mengi, tunampongeza sana. Kama ambavyo simba anavyosifika kwa sifa zake, simba jike ni simba ambaye anataka, anatafuta kwa ajili ya familia yake, anafungua fursa, lakini pia ana huruma, lakini pia ni mzuri na mrembo. Huwa kila siku nawaambia rais wetu ni mzuri. Asanteni sana, nawapongeza na nawatakia Happy Family Day. Bado kuna matukio mengi ya ukatili wa kijinsia yanayohusu watoto katika ngazi ya familia na katika jamii. Kwa mujibu wa taarifa ya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kupitia jeshi letu la polisi kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2022, jumla ya matukio ya ukatili wa kijinsia yaliyoripotiwa ni 127. Matukio yaliyoripotiwa na kushughulikiwa na afisa ustawi wa jamii katika ngazi za halmashauri kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2022 ni 275. Ndugu zangu wanahabari, changamoto kubwa katika kukabiliana na ukatili ni pamoja na ukimya katika familia nyingi katika kutoa taarifa za vitendo vya ukatili vinavyofanywa ndani ya familia kwa kuepuka hatua za kisheria dhidi ya mkosaji. Kule visiwani Zanzibar wanaita muhali, ni neno maarufu kwa wale wanaolijua. Lakini sisi kama serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan tumesema hatutakuwa na muhali kwa wale wanaofanya ukatili dhidi ya watoto. Sheria zitachukua mkondo wake. Lakini mengineyo yanayochangia ni mila na desturi pamoja na kuwepo imani zenye madhara zinazotekelezwa katika baadhi ya familia. Lakini pia uelewa mdogo kuhusu malezi chanya na mawasiliano duni miongoni mwa wanafamilia. Aidha, ukosefu wa kipato au umaskini miongoni mwa familia zimepelekea wazazi na walezi wengi kutotimiza malengo yale au malezi yale ya msingi ambayo mtoto anatakiwa kupewa. Lakini naamini kama ambavyo tumekuwa tukisikia, na jana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongeza mishahara kima cha chini kwa asilimia 23.3. Tunaamini kupanda huko kwa kipato katika ngazi ya familia kunaenda kuleta utulivu katika familia zetu. Tunaamini kwamba kama ni baba au mama ambaye anapata mshahara huo, watakwenda kukaa kwenye ngazi ya kifamilia na kujadili matumizi yake na mipango yake katika kuhakikisha kwamba familia zinaboreka. Na katika nukta hii napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa na huruma na watumishi wa umma, watumishi wa serikali. Jambo hili aliliahidi mwaka jana na ametekeleza mwaka huu. Tunasema muungwana ni kitendo. Lakini kwa wale wanaokumbuka, wakati tunasherehekea tarehe 1 Mei, kwa maana siku ya wafanyakazi, niliwaambia msiwe na wasiwasi, mama mbeleko yake ni salama. Hakuna mbeleko iliyokuwa salama kama ya mama. Na kweli ahadi hiyo ameitimiza. Lakini pia ameweza kufungua pochi lake. Pochi la mama lina mambo mengi na huwa linakuwa na vitu vingi. Kwa hili tunampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na huruma na wafanyakazi. Leo hii tarehe 15 Mei, siku ya familia, ametupa zawadi kubwa sana. Tunaomba tumshukuru kwa niaba ya wafanyakazi na watumishi wote kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa hapa Njombe. Lakini kama ambavyo nimedokeza, hali hiyo ya kutoangalia sana watoto Inapelekea utoro mashuleni, kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na maambukizi ya VVU kwa maana ya ukimwi. Familia zinao uwezo wa kutimiza wajibu wake katika malezi na kuwezesha upatikanaji wa huduma muhimu kwa watoto zikiwemo afya, malezi, elimu, lishe na ulinzi. Familia zilizowezeshwa na kufahamu haki za watoto zimeweza kutoa taarifa muhimu kuhusu vitendo vya ukatili wanaofanyiwa watoto katika familia zao. Familia zinaweza kuachana na mila na desturi zenye madhara. Kama ambavyo mnafahamu, Njombe sio tatizo, lakini iko baadhi ya mikoa kulikuwa na mila za ukeketaji ambazo sasa zimepungua au kuachwa kabisa. Ndugu zangu wanahabari, katika kuadhimisha maadhimisho ya siku hii ya kimataifa ya familia, serikali inapendekeza kwa familia, haswa baba, mama na watoto na ndugu wa jamaa wa karibu, kukaa pamoja ili kujadili mafanikio ya familia, changamoto au migogoro katika familia ili kutafuta majawabu na sio majibu tu peke yake, majawabu ya changamoto zao kwa amani na upendo ili kudumisha mshikamano na maelewano ndani ya familia na jamii kwa ujumla. Aidha, serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kusisitiza wananchi wajitokeze kuhesabiwa itakapofika tarehe 23 Agosti mwaka huu 2022. Lakini sisi pia hapa kama ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe tumeendelea kuadhimisha siku hii kwa hatua na shughuli mbalimbali, ikiwemo kutoa elimu kupitia halmashauri zetu, lakini pia kuwaomba viongozi wa dini ikiwemo makanisa na misikiti. Kwa wale Waislamu misikitini watumie mimbari zao siku za Ijumaa kuzungumzia hata mstari mmoja kuhusu umuhimu wa familia. Lakini kwa Wakristo kupitia madhabahu yao viongozi wa dini waweze kusema kitu kuhusu umuhimu wa familia. Lakini pia tutakuwa ni wakosefu wa fadhila kama hatutamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika namna anavyopambana katika kuhakikisha kwamba taasisi ya familia inaendelea kuwa imara, haswa katika ujenzi wa madarasa ambayo tunaamini kwamba watoto watapata elimu iliyo bora, lakini ujenzi wa vituo vya afya na zahanati tunaamini kwamba familia itapata afya bora, lakini pia katika juhudi kubwa za kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hakika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kuupiga mwingi na anaupiga mwingi mpaka mpira unapotea. Hakika anayoyafanya ni makubwa sana katika nchi yetu. Tunamuombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, ampe umri mrefu, lakini si hana afya njema.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.